Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Matukio ya kinyama yametokea dhidi ya wanawake wawili katika mtaa wa Chinyika jijini Dodoma ambao miili yao imeokotwa huku mmoja ukionekana kujeruhiwa na kitu chenye ncha kali. Kwa mujibu wa mashuhuda, mwili huo umeonekana kujeruhiwa na kitu chenye ncha kali na umekutwa ukiwa umefungwa katika nailoni, boksi na kiroba. Akizungumzia tukio hilo, kaimu mwenyekiti wa mtaa huo Aloyce Maswikwi amesema miili hiyo imeonekana kati ya siku ya Jumapili na jana Jumatatu, huku mmoja ukiwa bado haujatambuliwa. Na katika
Habari, naomba nitoe ufafanuzi kwa taarifa zinazozunguka kwenye mitandao kwamba kuna miili ya wanawake wawili imeokotwa wakiwa wameuawa. Taarifa sahihi ni kwamba tarehe 22 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 11 na dakika 20 kuna mwanamke anayefahamika kwa jina la Alice ya Ledi, ana miaka 35, alikuwa amefariki nje ya nyumba yao. Polisi tulipewa taarifa na mama yake mzazi anayeitwa Karen Ernest, na tulifika kwenye hiyo nyumba na kuchukua mwili wa huyo marehemu. Tulipompeleka hospitali, daktari aligundua kwamba amekufa kifo cha kawaida, sio kwamba alikuwa ameuawa. Kwa hiyo ishu ya Alice Yaledi ni kifo cha kawaida. Lakini jambo la pili, kuna binti ambaye alikutwa akiwa amekufa, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 30. Binti huyo amepelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma. Wananchi wote wa lile eneo linalozunguka pale hawamfahamu. Kwa hiyo tunatoa taarifa kwa mtu yoyote ambaye atakuwa amepotelewa na binti yake mwenye umri huo afike hospitali ya rufaa ya Dodoma kumtambua. Mwili uko mochwari.